Yo yo yo, walal ka walal kiswa wala sha wala shiswa aliskadik.
Ya, kama kawaida yetu huwa tunaingia barabarani kuwauliza watu interview. Na leo tumefikia part 5 ya interview yetu. Tunaenda kuwaulizia nini watu?
Leo tunauliza watu kati ya mali na mapenzi wangechagua nini? Lakini tukiongelea mambo na mapenzi, love, yani love ni kitu kizito, yani ina maana nyingi. Tunaongelea mapenzi ya undugu, jamii, ya ubinadamu pia. Yani cha msingi jamaa, muendelee kutufuatilizia mpaka mwisho wa clip hii na usahau kusupport sisi kama vijana, msahau pia kugusa subscribe.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Wananiita Esto.
Isto, ningependa kukuuliza kati ya mapenzi na mali ungelichagua gani?
Yote ni muhimu ila pesa mwanzo.
Kwa nini pesa?
Pesa, ukikosa pesa utakosa mke. Siku hizi umesikia hata mahari zenyewe 300,000, 500,000. Huna kitu mfukoni utapata mke ama utapata mapenzi kweli?
Sasa bro, kuna watu ambao wako na wake na hawana pesa. Hao wamepata vipi hao wake?
Sasa yategemea. Sasa hujajua kuna sampuli tatu ya wanawake. Kuna sampuli moja huyo waambiwa akiwa wa kwanza pesa, mwenye pesa, mwingine mapenzi, mwingine matunzo, yani nyumbani nini nini. Sasa ikiwa huna kitu wewe itakuwa labda yani utakuwa beki tatu, utapiga beki tatu.
Beki tatu ni nini?
Eh? Uliza wenyewe, ukiambiwa beki tatu, wewe beki tatu, jua kama yani mpango wa kando wewe sasa. Labda uwekwe wewe kinyumba, kama huna pesa utawekwa kinyumba.
Vipi buda?
Poa.
Buda, mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani wewe?
Ningechagua mali.
Kwa nini mali?
Nataka utajiri.
Unataka utajiri? Kwa nini si mapenzi buda?
Mapenzi ya nini? Mimi nimemaliza mambo ya kutombana. Mapenzi ya nini? Mimi nimemaliza mambo ya kutombana. Mapenzi ya nini?
No, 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 no.
Mimi nimemaliza mambo ya kutombana.
Sasa hutaki mapenzi wewe?
Sitaki mapenzi mimi, nataka pesa.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Naitwa Laurita.
Rawita.
Laurita.
Ningependa kukuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua ipi?
Mapenzi.
Kwa nini mapenzi?
Unajua mapenzi, ukipenda, ukiamua kupenda, ni kitu ya maana kuliko pesa. Pesa hakuna mahali yaweza kupeleka.
Sasa dada, wewe ulivyokuwa mrembo na una namba yangu, sasa unatarajia mtoto mzuri na una namba yangu?
No, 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 no.
Bro, mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Do, mimi naitwa Grandpa, au sio?
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Do, mimi naona afadhali nichague mapenzi.
Kwa nini mapenzi bro?
Mapenzi bwana, do inakupumbazisha vibaya sana wallahi. Haki ya Mungu, hakuna kitu kama mapenzi.
Kwa nini si mali? Ukiona mali si ndo kila kitu?
Unaweza kuwa na mali lakini ukikosa mapenzi haina faida.
Okay. Sasa mapenzi kwa Kisomali inaitwa vipi?
Mapenzi ukiwa kuna labda uweza kuona mtoto mzuri wa Kisomali ukamwambia abaye wakusalame wakujala ana aniga wakufiri wa anuna wa ana jaal kwa nkajifu wae, au sio?
Nyimbo moja ya mapenzi ya Kisomali.
Nyimbo moja ya mapenzi ya Kisomali, sabri wae muga selena safarke wa salam ko satiro.
No, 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 no.
Poa sana ndugu yangu.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Mi naitwa Anwa Kamlesh.
Ningependa kukuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua ipi?
Ningechagua mali sababu mimi mwenyewe bangaisa bwana tafuta pesa. Ona vile nabangaisa kuuza bukta boxer, wanaume wavae vizuri au sio?
Oh, sasa unaweza pata mpenzi bila mali?
Waweza pata lakini mali muhimu.
Sasa wewe ungechagua gani, mali ama mapenzi?
Mimi ningechagua mali.
Mali.
Ndio niuze mwenyewe nipate pesa alafu mapenzi takuja baadaye au sio?
Oh, sawa.
Sasa ukitaka kupata mali fresh kwangu hapa kwa Ani boxer, mogoka, kila kitu iko hapa wapata kila Paka mogoka iko wapata, viazi pia wapata ndugu, yani kila kitu wapata hapa.
Paka mogoka iko.
Sonda ukitaka wapata, alele pia iko fresh.
Vipi bro?
Poa.
Mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Vanny Boy hapo.
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani?
Hapo mapenzi.
Kwa nini mapenzi sio mali?
Mwanzo lazima mapenzi, mwisho utafanya kazi utapata pesa.
Sasa kuna mtu hapa aweza kukupa mtoto wake kama huna mali?
Kama atanipa mtoto wake bila pesa fresh.
Mimi nimekuuliza kuna mtu anaweza kukupa mtoto wake bila kuwa na mali ama bila kuwa na pesa?
Wako wazee wengine wana imani. Sio wote ambao wana imani.
Kama kina nani? Umeoa bro?
Mimi sijaoa.
Unatarajia ama?
Niko kwa process.
Process. Process gani ya ID ama? Vipi bro?
Poa bro.
Bro, mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Muhammad.
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani?
Mali.
Kwa nini mali bro?
Huwezi kufanya mapenzi mpaka uwe na mali bro.
Mbona kunao wenzetu ambao ni maskini na wanafanya mapenzi na wanaishi vizuri na watu?
Hauwezi bro, mpaka uwe na pesa ndo uanze kutafuta mapenzi.
Bro, unajua mimi nimeongelea mapenzi gani? Mimi nimeongelea mapenzi ya ubinadamu, ndugu.
Oh, kama binadamu na undugu afadhali nini mapenzi kuliko pesa.
Sasa si watu wanaweza kukudharau ukiwa wewe huna mali, alafu kisha unajaribu kuleta ustaarabu kwa watu, unawapenda watu, sio utakudharau marafiki, wanawake.
Wacha dharau, lakini najua kwa sababu gani nawapenda mimi.
Habari yako sister?
Nzuri.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Naitwa Emma.
Ema, ningependa kukuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua ipi?
Ningechagua mali.
Kwa nini mali?
Mali ndo kila kitu.
Kila kitu kivipi? Hebu tuambie.
Usipokuwa na mali hauna thamani.
Ah, vipi bro?
Poa bro.
Bro, mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
La maziarani.
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Mimi nitachagua mali.
Kwa nini mali bro?
Kwa sababu mali ni makaratasi na nitawaparaga kama farasi.
Oh, bro, kwani umetoka Lamu wewe?
Natoka huku huku.
Wapi, Mombasani?
Sijui hata kuitwa nini.
Uko sure?
Hata siko sure, serious.
Hii miwani yako? Ah, sawa sawa.
Naiokota.
Mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Salim.
Mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani?
Mapenzi.
Kwa nini mapenzi?
Kwa sababu mapenzi ndo ubinadamu na namna kuishi na jamii.
Na jamii.
Yeah.
Sasa kwa nini usichague mali?
Kwa ajili mali, weza ukawa na mali but hauwezi kuishi na mtu kwa uzuri kwa ajili huna mapenzi. But ukiwa na mapenzi utaishi na kila mmoja.
Umechagua mapenzi, si ndio?
Yeah.
Asante sana.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Fadhil Ahmed bwana.
Ningependa kukuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua ipi?
Kimimi ningechagua mali kwa sababu ukiwa na mali waweza ukafanya vitu vingi, yani ushaona. Yani waweza ukajiendelesha katika maisha nini, then baadaye mapenzi ndio yanafuatilizia. So huwezi kwanza ukafikiria mapenzi kwanza alafu huna kitu mfukoni ama huna kitu cha kufanya ambacho ukajiendelesha katika maisha yako.
Oh, sasa mbona mimi huwa nawaona mandugu zangu hapa wako na wapenzi lakini hawana pesa?
Ndio hivyo, because kila kitu kina mpangilio wake. Hata katika mapenzi kuna mpangilio wake na katika mali kuna mpangilio wake. Basi kama kimimi nitasema kwamba ni vizuri zaidi mtu kwanza awe na mali apate kujiendelesha katika maisha, then baadaye ndo apate kuangalia mambo na mapenzi.
Oh, poa basi ndugu yangu, asante kwa jibu lako. Vipi bro?
Poa sana.
Naitwa Saido, waitwa nani?
Mimi naitwa Kalinga bwana.
Kalinga, ningependa kukuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Inategemea tunaongea mapenzi kuhusu nini. Mimi nichagua mapenzi, lakini mapenzi ambayo tunaongelea hapa ni mapenzi aina gani? No.
Hapa tunazungumzia mapenzi ya aina yote, ya kindugu, ya kibinadamu na pia ya kimke na mwanamume vile.
Mimi sasa hapo ningechagua mapenzi ya undugu. Najua mapenzi undugu ni kupendana. Najua kama hauwezi pendana na mtu hakuna venye unaweza pata hata hizo mali sijui nini. Mapenzi ni muhimu kuliko mali. Mambo ya mali baadaye, lakini mapenzi ndo muhimu zaidi yani.
Sasa ndugu yangu, kuna watu watakupendaje watu kama huna pesa ama mali?
Hiyo mali ni vitu ambavyo ni vya duniani, kwa sababu hata ulipozaliwa hukuzaliwa ukiwa na mali, uzaliwa ukiwa uko uchi wa mnyama. So inamaanisha hata siku yako ya kufa utarudi kaburini ukiwa uko hivyo hivyo, na mali utaiacha hapo. Lakini mapenzi yapo hata kwa vitabu vya dini ambao Mungu mwenyewe mapenzi aliyasema katika vitabu vya dini, ambao mapenzi hayo hayo hata siku ya mwisho ukiwa uko ahera, mapenzi hayo hayo yatakusaidia sana, unaelewa?
Oh, sawa sawa, asante kwa jibu lako.
Jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Fatma.
Mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani?
Ningechagua mapenzi.
Kwa nini mapenzi?
Maanake mapenzi hayamaliziki, ni ya kifamily utazikwa nayo. Maanake ukipenda mwenzako na ukamsaidia, basi na ile amali yote itakuja juu yako kisha.
Ikiwa huna mali, si marafiki, family wote watakudharau, si ndio?
Yategemea, wengine hawakudharau. Ukiwa utaonyesha mapenzi hawezi kukudharau.
Safi sana, nashukuru sana kwa jibu lako mama.
Poa poa mwana, niambie.
Bro, mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Siro man.
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Ah, mimi mwanangu nachagua mali msakazi.
Kwa nini mali bro, si mapenzi?
Mapenzi na vang dunia, si unajua mwenyewe.
Alikiba hiyo ama?
Ah, wewe mwenyewe unatambua, au si?
Unataka mali, si ndio?
Ya man.
Kwa nini si mapenzi bro?
Mapenzi yatusaidia nini mwanangu? Mapenzi tutaoa mjeshi, inaenda na time, au sio?
Sasa bro, mapenzi si inasaidia, ni ukiwa huna mapenzi na undugu kibinadamu vile, si wenzako wanaweza kuchukia.
Wanichukia kwa ninafanya nini mimi? Kwani nawaua nini bro? Ha?
Sasa umechagua tu mali, si ndio?
Mimi nimechagua mali kwa sababu cheki.
Ah, basi safi bro.
Najua itanisaidia mbele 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 huko baadaye ndo nitafikiria mambo ya au sio?
Mapenzi.
Nikijulikana na hela mwanangu na mashara mashara, yani cheki Black Bob Marley man.
Vipi bro?
Poa bro, mimi naitwa Abduli.
Naitwa Saido, naitwa nani? Ningependa kukuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua ipi?
Mimi ningechagua mali mwanangu, sababu mali ndio kila kitu.
Kwa nini mali?
Saa hii mapenzi imeisha. Kwa ule ambao uko na mapenzi, shauri yake ajue saa hii nampa tahadhari, mwisho ni kuchukuliwa tu, manake mwanamke saa hii wanataka mali, hawataki mapenzi.
Sasa watu ambao wako na wapenzi hawana mali watachukuliwa tu bibi yao.
Ndio hivyo sasa, wabaki hivyo sasa, wao bila hata kama si mimi, wako wingi ambao wako na mali sasa.
Wewe ndio utawachukulia ama? Oh, sasa chungeni jamaa msichukuliwe.
Bro.
Walai poa brother, inakuwaje?
Ah, fresh. Mimi jina langu naitwa Flavour, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Ali.
Bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Ah, wale mimi ningechagua mali.
Kwa nini mali bro?
Ah, mapenzi ya siku hizi sio brother.
Mapenzi yani mimi naongelea mapenzi ya undugu, binadamu.
Heri mpende ndugu zangu, lakini binadamu wengine sio kaka.
Kwa nini bro?
Unaweza fanya mapenzi mwisho na mwenzako anakwenda kujinyonga kisa mapenzi.
Angalia, yani sasa tuseme yani angalia uko huna mapenzi alafu una mali, unaweza ishi kweli?
Ah, wale tegemea sasa mapenzi ambayo unayo ngani na mali ambayo uko nayo ngani. Unaweza kuwa na mali alafu mpenzi wako ikawa sie. So ushaona atakutia madusra. Ala dusra ala gundu.
Ala gundu.
Naitwa Saido, naitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann. Ann, ningependa kukuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua ipi?
Ningechagua mali. Mali.
Kwa nini mali?
Ni muhimu sana mtu kutafuta mali mwanzo ndo ukimbilie kimapenzi. Kwa sababu huwezi harakisha kwenda kwa mapenzi kabla bado una peni.
Kweli kweli. Sasa wewe sasa unatafuta mali ndo alafu ndo utafute mapenzi, sio? Na kuona unapiga job hapa.
Na invest mwanzo ndo nitafute pesa, hata kama nitakuja kukuwa na mpenzi karibuni, niwe nimeendelea kifedha.
Asante sana kwa jibu lako.
Mimi jina langu naitwa Flavour, wewe unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Sister, mimi ningependa kuuliza kati ya mali na mapenzi ungechagua gani?
Mi nachagua mali.
Kwa nini mali?
Kwa sababu ukiwa na mali utapata mpenzi mara yoyote.
Sasa si kunao ambao watu maskini ambao wako na upendo ndani yao, wanaishi kwa upendo na wana mapenzi pia.
Lakini mali ni muhimu zaidi.
Mali muhimu zaidi. Sasa wewe umechagua mali kabisa.
Mimi nimechagua mali.
Sawa basi. Mimi jina langu naitwa Flavour, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tokelezea.
Ah, bro, mimi ningependa kuuliza kati ya mapenzi na mali ungechagua gani?
Nachagua mali.
Kwa nini mali bro?
Sababu mali unaweza nyaka demu yoyote, au sio? Sasa ukichagua mapenzi ya kwanza na una mali utakuwa mwasumbuana tu kiutoto utoto, au sio? Wewe huoni kwani umuoni Tanasha kanyakwa na machele ile nini mali, au sio? Sasa wewe ukisema ukiwa na mali waweza mnyakata Vera Sidika, au sio? Sasa wewe Balhagiga hizi enda tamnya kama makeskola pale, au sio? Mali ndo mpango mzima bro, au sio?
Safi bro.
Haina noma.
Mr. Flavour. Subscribe Mr. Flavour. Subscribe Mr. Flavour.
Subscribe Mr. Flavour.